Kwa mtazamo wangu bwana journaliste, kuhusu sanction ambayo Excellence Ministre Honoraire Justin Bitakwira Bihona Hai Jogo, huyo ni kingi wa Uvira, ambayo tumesikia eti Umoja wa Ulaya umetoa. Ile yote ni mbinu ya kutaka kusema ya kwamba wale wazalendo au wale wanaotetea udongo wetu, wanaotetea nchi yetu wapate kuregea mioyo, waogope. Lakini ukitizama vizuri vizuri, waliofanya mauaji ya kimbari, waliofanya mamasakre ambazo tunazijua ya Kidoti, tukiangalia ya Katogota, tukiangalia ya Kasika, tukiangalia ya Makobola, tukiangalia ya Bilalombili, tukiangalia ya Bijombo, tukiangalia ya Kipupu na zingine ni nyingi zaidi bwana journaliste. Mpaka hii leo bado wangali wanatembea, mpaka hii leo bado wangali wanatembea. Na aliyekuwa president wa chama cha RCD kiliyofanya mauaji Azarias Ruberwa, mpaka hivi angali huru, yuko natembea. Makanika anaua watu, anafanya mamasakre hapa Muho Plateau yote, lakini mpaka hii leo hakupewa hiyo sanction, angali anatembea. Hiyo yote iko naonyesha kwamba ni ubaguzi. Hiyo yote iko naonyesha kwamba wanataka watu intimidate ili tuogope, ili tuwe na hofu ya kusema ya kwamba tusifanye mareaction mbalimbali, lakini hatutaogopa kwa sababu hatuna haja ya kwenda kuishi Ulaya. Hata Kongo nayo ni Ulaya. Mbona wazungu wako wanaitetemekea mara kwa mara, na sisi tutawapa sanction wasio wanafika huku kwetu? Bwana journalist, na vile vile tumeona ya kwamba wameandika sijui ya kwamba mzee William Yakutumba na yeye pia wamempa sanction, sijui ya kwamba anachimba madini. Madini ni za kwao, ni za kwetu sisi Wakongomani. Ni za kwao, ni za kwetu sisi Wakongomani. Mbona government yetu ya Kinshasa haijasema hiyo maneno? Wao ndo wanaanza kujitanguliza, wanaanza kusema maneno ambayo yasiyokuwa na muda wowote. Ngoja niambie ya kwamba wa autochtone wote na wazalendo wote, wapatriote wote wa DRC, tutasimama nyuma ya wapatriote ambao wako wanatakwa wawazimishe tu, yaani wasiwe wanasikilikana tena, wanyamanze ili wasitetee udongo, ili hii nchi iwe balkanize, ili Watusi wapate nafasi, ili Wanyarwanda waje wakate hii nchi. Hatutakubali hata siku moja, kwa sababu kwenye hizo sanction tangu walipoanza hatujaona Mtusi Mnyarwanda yoyote ambaye wamesha sanctione. Wameua watu, walibaka watu, walipasua hata wanawake wanaangalia ndani waone jinsi mtoto anakaa ndani ya tumbo wako, tunawajua wengi zaidi. Lakini kwa sababu wa autochtone wanasimama kusema kwamba hatutaki, hatutakubali wala kuonelewa, inakuwa ni masanction. Bwana journaliste, niambie wapatriote wote tuko nyuma ya wale wapatriote ambao wataguswa, tuko nyuma yao. Na Uvira, Fizi, Mwenga, Kongo nzima, wenzetu ambao wako kwenye diaspora, wako fasi fulani kote, ni lazima tuandamane, ni lazima tuonyeshwe uchungu wetu, ni lazima tufanye correction kwa hii Umoja wa Ulaya ya kwamba ione ya kwamba hatutaki wala hatutakuwa tunakubali mambo yao, kwa sababu mambo wanayoyafanya ni mambo ya ubaguzi. Kwa nini mtu asiseme ukweli? Mtu akisema ukweli auawe. Hata Bwana Yesu wakati walimshika walisema Barnaba afunguliwe mwizi, lakini aliyekuwa hana makosa akamatwe na asulubiwe. Na Bwana Yesu alisulubiwa kwenye msalaba, lakini Barnaba mwizi akaachiliwa. Bwana journalist, hiyo haiwezi kututisha. Tuko imara, tupo tayari, hatuwezi kuogopa sanction ya hao watu wa Ulaya, wazungu waende wafanye vitu vyao na sisi tutafanya vitu vyetu. Bwana journalist, asante sana. Kaya registre buja.
Kumaliza mwaka ni tunda, tunawateremshia bei ya mashini ya kutotoa vifaranga. Mashini ya kutotoa vifaranga 264 bei inakuwa dolari 248. Mashini ya kutotoa vifaranga 528 bei inakuwa 290. Mashini ya kutotoa vifaranga 1056 bei inakuwa 349 tu. Karibuni basi, harakisha ili mashini yako tupate kukupakizia mbele ya wakati.
Mnaweza kututafuta kupitia website kwa namba ambayo mnaiona hapo, ama mkatupigia moja kwa moja katika WhatsApp yetu. Asante, tutafurahi sana kuwahudumia.